Okay bana, leo hii tunaanzia kwa Rachi. Rachi akiwa anafurahia kwamba leo kasino yake imejaa wateja wa kutosha, lakini furaha ile inapata kutawanyika baada ya bidada Zaide kuingilia kati na kumwambia, Zaide, unafanya nini hapa? Ambia, nimekuja kukuangalia tu mume wangu, nimekumisi. Kuongea ongea na Zaide, babake naye anaingia kati. Kuingia kati kwa babake, baba unafanya nini? Baba, unafuata nini baba hapa? Baba tuambie. Haruni akuwa ongea sana na nini? Rachi sasa akamfuata baba, tafadhali naomba tuende tukaongee nje. Mzee Haruni alianza kuwaka huku akimgombeza mwanae Rachi kwamba ataenda kuchafua jina lake. Lakini bidada Zaidi akaulizwa, na wewe umefuata nini hapa? Sasa Zaidi akasema hivi, nilikuja kumfumania huyu mwanaume na mwanamke mwingine, ambaye mshenzi mkubwa. Bwana mkubwa Mzee Haruni aliwaka kinoma noma. Ikafikia stage akaanza kumkunja Rachi. Mwisho wa siku akatoa amri kwamba huo ushenzi ufungwe na mapato yote yaende kwake. Na kumwambia, wewe mke wangu Zaidi unafanya nini hapa? Ambia nimekuja tu mpumbavu, yani wewe huna akili. Isa, waambie watu wote waondoke, usiwaambie chochote kuhusu wafanyakazi, waambie tu tunafanya matengenezo. Acha sasa nielekee nyumbani. Mpumbavu, yani wewe hujielewi. Sasa upande wa pili bidada Asia anaambiwa, vipi hali yako iko sawa? Ambia jamani, mimi hali yangu ipo sawa. Vipi mwanangu Ugur amelala? Akasema mwanangu Ugur amelala. Katika kule kujuliana juliana hali ndio ujanja Hamit naye anafika pale kumjulia hali shangazi yake. Sasa Kema ambaye jamani, mwanangu anataka kuja kujulia hali. Nergis akawa anafurahia kinoma noma. Ghafla bimvu sasa kelele zinakuwa nyingi huku chini, Rachi pamoja na babake. Ikafikia sasa Kema pamoja na Mahiri wakabidi washuke chini kuja kusikiza kuna ugomvi gani. Ambia jamani, kulikoni? Kuna ugomvi gani? Hasa Mzee Haruni akasema yote kwamba kumbe bana huyu mshenzi anachezesha kamari kwenye hoteli yangu. Hasa Rachi avyoona kwamba nishaumbuka akamuumbua sasa na Mahiri. Mbona Mahiri anafahamu? Anafahamu. Sasa Mahiri akajitetea, ambia ni kweli nafahamu na mimi nilitishiwa kwa sababu, sio kwa sababu, acha niongee mimi. Baba, nakwambia ukweli, watoto wale wa Mahiri sio wa kwake, Nergis na Ugur sio watoto wake. Sasa bwana mkubwa ikabidi aseme ukweli kwamba jamani, ni kweli wale sio watoto wangu, na niongea na Asiye. Asiye akasema mwanaume wake alishafariki muda mrefu. Kwa hiyo sasa Ugur amenikubali mimi kama babake. Tafadhali jamani, naombeni msimwambie chochote Ugur. Sasa mwisho wa siku ugomvi ukaa kati ya Rachi pamoja na babake. Sasa Rachi bana anataka athaminike katika familia ya mzee Haruni, lakini mzee Haruni anamuona Rachi kama mtoto wake mpumbavu. Mwisho wa siku sasa mzee Haruni anachukua mamlaka kumwambia kwamba hela zote ulizozipata kwenye kamari inabidi zije kwangu, na kuanzia leo nimekufukuza hotelini kwangu, yani usije kufanya kazi kwangu. Bwana mkubwa Rachi akakubaliana na masuala yote babake ambaye amemfanyia. Ikafikia sasa stage bwana mkubwa Rachi akaanza kumdhihaki babake akisema kwamba natamani ningezaliwa na baba nje, mama nje ingekuwa afadhali, bwana ingekuwa mtoto wako batili. Ongea sana maneno makali. Ikafikia sasa stage akaondoka. Kuondoka sasa naye Zaidi akaanza kutema maneno ya nyokonyoko, yani ushenzi ushenzi sana. Ikabidi tu mzee Haruni atulizwe pressure. Sasa mzee Haruni akamwambia, mwanangu, kwa nini hukuniambia? Sasa Mahiri anamwambia, baba, naomba unisamee sana. Mwisho wa siku mzee Haruni anakubali msamaha wa mwanae Mahiri kwa kuwa ni kipenzi chake.